Ambaye anavunja amani hapa, Your Excellency, huyo si mtu wetu. Sisi tunataka kukuheshimu na upewe heshima Kenya mzima, kwa sababu tukidumisha umoja, kuzungumza, kukaribiana, kupendana, hivyo ndivyo wewe unahubiri. Unawezaje kwenda kuhubiri amani na upendo kule kwenu katika taifa kama Nyeri kuna vita? Tunaweza kuendelea? Kwa hivyo ningetaka niseme hivi kwa muda sasa, Your Excellency, nataka nimshukuru mbunge kwa sababu tumetuliza Nyeri. Kuna wakati, Your Excellency, ni vizuri niseme, Your Excellency, kuna wakati hii Nyeri hata huyu Mukami hangekuwa na mkutano, alikuwa anapigwa kama kitu kingine, na mbunge ameweza kutuliza na mambo inatembea. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi ningetaka niseme hivi, sisi tutadumisha amani, tutaendelea kusimama na mheshimiwa rais wetu wakiwa na Rigathi Gachagua, na tuko pale kuhakikisha Daktari William Samoei Ruto amefaulu wakiwa na nani, na hatuna mengine. Kwa hivyo sisi wote tuendelee kujikaza. Nataka niombe Waislamu, kwa sababu tunaenda katika ile sherehe ya Eid ul Fitri pale jirani, unajua majengo, Your Excellency, nyumba zingine za matope, jirani huyu ni Muislamu, huyu mwingine si Muislamu. Ukipata unga mbili, ndugu yangu, nawe fanya kitendo pale, kwa sababu wote ni watoto wetu, ama namna gani? Tusaidiane jirani, hata katika Qurani inasema jirani ana haki zaidi, si ni kweli? Kwa hivyo isiwe wewe umepika tu chapati unasema ni za Gachagua, na hapo iko mtoto analia, na wewe ukipika tatu unampatia moja pale, nyinyi mnaendelea, ama namna gani Waislamu? Ninakumbuka mlipokuwa mkianza, niliagiza mletewe kitu na mkaletewa chakula cha watu 300.